Mkoa wa Nzega, sorry, CCM oye! Najua hiyo mmeipenda sana. Mimi tangu nizaliwe nimeenda Ulaya wakati nasoma, lakini nimeteuliwa kuwa rais, sikwenda Ulaya. Na huu nao ni ushujaa, kwa sababu ninaijua Ulaya iko hapa. Nataka niitengeneze Tanzania iwe Ulaya, ili wa Ulaya wawe wanakuja hapa Tanzania. Nzega oye! Hakuna sababu ya kuwa unakwenda kuchungulia treni za umeme Ulaya wakati una uwezo wa kuzitengeneza hapa. Hakuna sababu ya kwenda kupanda ndege za Ulaya wakati uwezo wa kununua ndege unao. Ndicho hicho nilichofanya. Ulaya naijua, lakini nataka katika kipindi changu cha miaka 10 niwatumikie Watanzania, kwa sababu hiyo ndiyo sadaka yangu na hiyo ndiyo kazi niliyopewa na Watanzania. Kazi yangu mimi na serikali yangu ni sadaka kwa Watanzania walio wanyonge. Matusi ninayotukanwa mimi nayafurahia kwa sababu lile ni jibu zuri kwa sadaka ya Watanzania. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba muendelee kuniombea, kwa sababu wale tuliowanyima nafasi ya kuibia hii Tanzania hawawezi wakafurahia. Walitaka tusiwe na maji Nzega, tusiwe na barabara za lami nzuri kama za kwao, tusiwe na umeme, tusiwe na minara ya kuongea na simu mahali popote, tusiwe na shule, tusiwe na hospitali. Ndiyo maana matusi yote yatakuja kwangu. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Nzega, mimi matusi niyapate, lakini ninyi mpate maendeleo ya kweli kwa faida ya Wananzega na Watanzania wote kwa ujumla. Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwaomba kura tena kwa mara nyingine, na kura ninaziomba kwa Watanzania wote. Wana CCM ninawaomba kura, wana Chadema ninawaomba kura, wana Kafu ninawaomba kura, wana ACT ninawaomba kura, wana chama gani ninawaomba kura, hata wale ambao hawana chama ninawaomba kura, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Ndiyo maana ninawaomba kwa upendo mkubwa sana, mturudishe tena katika miaka 5, muyaone maajabu yale tutakayoyafanya kwa wananchi wa Nzega pamoja na mkoa mzima. Sasa nitashangaa kama haya yote mazuri tuliyoyafanya katika awamu ya 5, shukrani yake iwe kunyimwa kura. Nzega we! Tangu tuzaliwe wananchi wa Nzega hakuna aliyefikiri kwamba siku moja atakunywa maji ya ziwani. Nasema uongo? Pale tamanira mamongo na malambo na mavisima leo yanatoka huko yalikowekwa na Mwenyezi Mungu, kilomita mamia yanakuja yananywewa hapa.